Mwishoni yatakuwa ni nini? Yatakuwa ni mabaya, kwa sababu umejitenga mbali na risala ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo wamekuja nayo nani? Wamekuja nayo nani? Wamekuja nayo mitume. Ndio maana utaona katika wasia na maneno ya mwisho mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, inni taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, hakika nimekuachieni mambo mangapi? Mawili. Ma in tamassaktum bihi, lau kama mtashikamana nayo, lan tadillu ba'di abada, hamwezi mkapotea baada yangu milele. Jambo la kwanza ni nini? Kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni nini? Ni Qur'ani. Kwa nini Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani jaat bimanhaji ashumuliya, jaat bimanhaji ashumuliya, imekuja na manhaji iliyokusanya mambo makuu mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, imekusanya mfumo wa maisha yako wewe ya duniani. Tumefahamiana vizuri? Imekusanya mfumo wa maisha yako wewe ya nini? Ya duniani, kwamba uishi kwa mujibu wa taratibu za kanuni alizokufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia manhaji ya nini? Ya Qur'an. Lakini pia manhaji ya Qur'ani imekuja kubainisha jambo lingine ambayo ni misingi ya kiimani. Tumefahamiana vizuri? Misingi ya nini? Ya kiimani. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaibi, sawa? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Tamam kida? Amraini asasiyain, kitabullah, kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba dhalika alkitabu, hiko ni nini? Ni kitabu la raiba, kisichokuwa na nini ndani yake, fihi hudan lilmuttaqin, kuna mwongozo kwa nani? Kwa wacha Mungu. Jambo la kwanza, alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale ambao wana imani na mambo ya nini? Ya ghaibu. Unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, lakini haujafanyaje? Unaamini kwamba kitabu hiki cha Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kaifa nazalat, hal shufta kaifa nazalat, uliona wakati kinashuka au kuona? Tumefahamiana? Lakini umeamini kwamba Bwana Mtume Muhammad na mitume wengine ni mitume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Lakini ukaamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya ya dunia ambayo tunayoishi, na kila mmoja atalipwa kulingana na nini? Na kiwango cha matendo yake aliyoyafanya. Yu'minuna bilghaibi wa bil ikhtisari shadidi kama yaqulu ba'd al-mufassirin ala anna al-murad bil iman bil ghaibi huwa al-iman bi arkani al-iman sita. Tumefahamiana vizuri? Muradi wal imanu bil ghaibi ni zile nguzo za imani ngapi? Za imani sita. Awwal rukni huwa al-imanu an tu'mina billah. Nguzo ya pili wa malaikatihi, na kuamini malaika wake. Nguzo ya tatu wa kutubihi, ni kuamini vitabu vyake. Nguzo ya nne wa rusulihi, na kuamini nani? Mitume wake. Nguzo ya tano bil yaumi akhir, na kuamini siku. Nguzo ya sita wa bil qadar, na kuamini nini? Na kuamini juu ya uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo manhaji ya Qur'ani huwa almanhaji shumulia, imekusanya baina annahiyatain, baina annahiyati dunyawiya, sawa, kwa maana ya maisha ya kidunia, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Tumefahamiana vizuri? Sehemu ya pili inakusanya mfumo wa maisha ya kiimani kwa maana ya ulimwengu wa nini? Wa ghaib. Taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni mambo ambayo Shikamana nayo hamwezi mkapotea baada yangu milele. Jambo la kwanza kitabullah. Jambo la pili sunnati wa sunnati, si ndivyo? Ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndizo ambazo zinazokuja kukubainishia na kukutafsiria manhaji hii ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo umma wa Kiislamu, jamii za Kiislamu zinatofautiana na kutengeneza uadui baina yetu, ni kwa sababu tumeacha wasia huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatujajalia Qur'ani kuwa ndiyo manhaji yetu ya maisha yetu. Hatujajalia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo muongozo na utaratibu wa maisha yetu ya kila siku. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo idha aradna an-najah, tutakapotaka sisi mafanikio, yambaghi alaina an narjia ila wasiyati rasuli sallallahu alayhi wasallam, turejee katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alla naf'alu shay'an kharij an awamirillahi wa an kitabillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba tutakapotaka kufanya jambo lolote basi tusifanye nje ya utaratibu wa manhaji yaliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nje ya utaratibu wa maisha ya aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma'al asafu shadid, na kwamba pamoja na masikitiko makubwa kwamba ile kalimatu sunna, neno sunna au mafuhumi sunna, ile mafuhumi yenyewe ya neno sunna katika fi asrina alhali, katika zama zetu hizi ambazo tunazoishi, umekuwa ni neno ambalo linatafsirika vibaya, jambo ambalo limekuwa linaongeza uadui baina yetu, limekuwa linakata udugu baina yetu, limekuwa likileta fikra potovu baina yetu, limekuwa likitumiwa vibaya hata na wale ambao wanaojali maslahi binafsi kwa kutanguliza maslahi binafsi badala maslahi ya nini? Ya umma. Lakini pia wamekuwa wakitumia neno hili kama sehemu ya kuwagawa Waislamu, tumefahamiana, kama sehemu ya kueneza uadui baina ya Waislamu, kama sehemu ya kusambaza